Oya familia, unanikanyaga mwanangu. Oya familia, saidie, nimekwama hapa ndugu yangu, saidie, nimekwama familia. Oya familia, nisaidie familia, nisaidie familia yangu, nimekwama hapa, nisaidie, usinikimbie familia, nisaidie.
Sele. Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye unakimbia vita? Unaamua kuondoka na kurudi kijijini. Mke wako unamwachia nani? Unamwacha mke wako anateswa na wachawi, halafu wewe unaondoka. Acheni upumbavu Sele. Hebu rudi ukamsaidie mke wako.
Mganga Makofi, hivi mbona kichwa chako kigumu sana kuelewa?
Wewe mtoto wewe, wewe dagaa wewe, namjua fika aliyekutuma. Sasa nenda kamwambie Mwadawa hivi, mganga Makofi hajaribiwi kamwe, na kama mfahamu, mimi ndo nilimpiga makofi mkoloni akaondoka, tukapata uhuru. Ndio maana watu wakaniita mganga Makofi. Na kuamuru pisha hapo nipite. Kama haupishi nitakupiga makofi pa pa pa.
Mganga Makofi, tatizo lako unababaja sana, ila haufanyi vitendo. Sisi ndio tunaifanya vitendo. Na yule mjinga mwenzio ulivyoondoka tutusha.
Inavyoonekana huyu mpumbavu atakuwa ashajua kwamba mimi nataka kutoroka. Ndio maana ananifuatilia sana. Ameshabeba vitu vyangu. Sasa hapa nimepata akili. Siwezi kwenda stendi kupanda gari kwa sababu kwa akili yake atakuwa amewahi kwenda kunisubiria stendi. Hapa napiga mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Gari tutakutana mbele ya safari.
Nenda kwa mguu na mimi utanikuta mbele ya safari. We unaenda wapi? Naomba urudi hapa.
Mheshimiwa, kumbe na huko upo. Samahani, nimepata dharura. Kuna sehemu nilikuwa naenda mara moja kwa ajili ya kufanya dharura, na nikishamaliza basi nikafanye kazi yako. Kazi yako naikumbuka, sio kwamba nimeisahau.
Ila kwa sababu umekuja sasa hivi, inaonekana unahitaji sana kazi yako, ngoja tu nikaimalizie.
We, unanifanya mimi mtoto mdogo. Nakuuliza wewe, umenifanya mtoto mdogo na ndio maana unanidanganya. Hapo ulikuwa unaondoka na ukinikimbia mimi. Lakini kitu usichokijua, mimi sikimbiliki. Na kwenye swala la huruma nilishafeli. Awamu hii nakuua.
Mheshimiwa, mbona unafika mbali? Mimi nikukimbie niende wapi? Sina nia ya kukimbia. Kikubwa ambacho mimi nilikuwa nataka kufanya ni kumaliza kazi ambayo nimeipata. Ni ya dharura ya lisali moja tu, na nikishamaliza nirudi kufanya kazi yako. Naomba usifikie huko. Mimi nipo tayari kufanya kazi yako, ila naomba usiniue. Samahani.
Vizuri. Naomba hilo begi. Naomba begi. Sasa nisikilize. Naenda nyumbani. Ole wako nifike nyumbani wewe hujafika. Sele, hivi kwa akili zako timamu unadhani unaweza ukanikimbia mimi? Sasa kitu usichokijua, nina kamera kila kona ya dunia. Yaani kwa kifupi, dunia naiona hapa. Sasa wewe mpuzi mmoja unadhani unaweza kunikimbia? Sasa sina huruma na wewe. Awamu hii nakuua.
Mheshimiwa, naomba usiniue. Naomba unisamehe. Mimi ni yatima, wala sina baba. Wadogo zangu wananitegemea mimi. Ukiniua mimi, watabaki na nani? Wakati mimi ndo faraja yao iliyobakia. Mimi sikukukimbia. Nilipata dharura kwenda kijijini. Kuna msiba ambao umetokea wa ndugu yangu. Kwa hiyo ikabidi nene nizike. Lengo langu kubwa lilikuwa nikifika kijijini, nikishamaliza msiba, nirudi kufanya kazi yako. Ili kukuhakikishia kwamba sijakataa kazi yako. Mimi nipo tayari hata sasa hivi. Ile dawa ninayo. Nikamwekea mganga makofi. Wala sijakataa kazi yako, wala sijakukimbia na sijakudharau mheshimiwa. Naomba unisamehe, usinidhuru.
Nadhani unajisaulisha. Nilishakwambia kwenye swala la huruma, nilishafeli muda sana. Ila na chaguo lingine. Nataka uwe mchawi. Mimi nitakuwa mkuu na wewe utakuwa mfuasi wangu. Naomba uifanye kazi yangu kama ninavyotaka. Na ukienda kinyume na mimi, wewe mwenyewe unajua nini nitakufanya. Nadhani unaona mahali tulipo. Sitakuacha salama. Nitakuua.
Sawa mheshimiwa. Mimi nipo tayari kufanya unachotaka. Lakini na mimi naombi moja. Naomba basi umwachie mke wangu awe huru, kwa sababu anateseka sana alipo. Ukifanya hivyo, basi na mimi nitaendelea kufanya kazi yako na sitaenda kinyume na wewe. Nimekubali kuwa msaidizi wako.
Wenyewe.
We mtoto, nikusaidie nini?
Samani, heshima yako, shikamoo.
Aya, marahaba, nikusaidie nini?
Nauza maziwa.
Nauza maziwa. Hivi umetembea mitaani kote huko, umesikia hapa ndo tunakunywa maziwa? Au kuna mtu amekunywa sumu anatakiwa anywe maziwa, si ndio? Au umesikia kuna vitoto vya paka mama wao amekufa vinataka kunywa maziwa? Na kuuliza wewe unanitumbulia macho nisikie au?
Samani mamangu, kama wahitaji niambie niondoke.
Amna mwanangu. Sasa sikiliza, ngoja niingie ndani kachukue chombo. Weka hapo kwenye kiti. Ah, nakuomba ukae hapo, mimi ngoja nichukue chombo unipimie. Safi sana kiti. Kazi nzuri. Na hapo ndo napokupendea. Alafu huyu mtoto amejikatiza tu kwenye anga zangu. Sina misukule ya aina yake. Ila kile kitoto kimepata cha kucheza nacho. Na haya maziwa nitayanywa bila kulipia chochote kile. Huyu mtoto kimemlamba. Kama alitaka mimi aniuzie tu maziwa, toka lini mimi nanunua vitu? Anataka kunichekesha tena. Ngoja nianze sasa hivi. Ina maana huyu mtoto alitaka kunitapeli. Ah, Simaja. Ah, Simaja. Anijui vizuri. Sasa kitamlamba. Ngoja nimfuate huko huko.
Mjomba, hatimaye kiti kipo mkononi mwetu.
Safi sana mjomba wangu Kipepeo. Hakika umejua kupepea vyema. Ngoja tuone ataendelea kung'ang'ania watu wetu au atafanya tunachokitaka.
Ni kweli mjomba, bila hiki kiti hawezi kufanya kitu chochote. Sasa tutaona ataendelea kuwa mbishi au atatupigia magoti.
Kabisa Kipepeo, unachokisema uko sahihi. Hivyo basi, kichukue hichi kiti anachokilingia, nenda kakihifadhi ndani. Sawa? Sawa, kichukue.